Hizi.
Ah, salama na. Karibu.
Asante.
Na.
Wewe ndo dalali?
Ndo mimi hapa dalali.
Yaani kwanza afadhali hata nimekuta, maana huko nilikotoka kwanza nimechoka balaa. Kangu mimi na shida na chumba.
Ah, chumba umepata. Maana jana kuna mama niliongea naye.
Usiongee sana. Nisikize kwanza nikupe maelekezo ya chumba changu. Chumba ninachokitaka. Kwanza sitaki chumba kikubwa kama na uko mzima baba, hapana. Na mimi peke yangu jinsi unavyoniona. Mwenyewe si umeniona? Nataka chumba kidogodogo. Maana mwenyewe na kitanda tu na kijisabufa. Sasa sitaki mambo kunitafutia chumba kikubwa. Sitaki kudhalilika mimi mjini hapa. Na tena chumba ninachokitaka masharti yake. Naomba unisikize kwa makini, yaani naomba unisikize. Sasa hapa si nimekuja na cheka cheka. Baba mimi ni chizi, mimi ni kichaa. Hela yangu. He, ukanitafutia mambo meusi yaani utaama udalali. Chumba ninachokitaka. Cha kwanza, wapangaji wengi. Huyu akiwasha tarabu mama, huyu kasha baikoko, huyu kasha sigari, tumejimwaga.
Hebu dada yangu. Dada yangu.
Sijamaliza. Baba mwenye nyumba akae humo ndani tena vizuri, akae na mkewe, maana mama mwenye nyumba kwa kujishaua, mama mwenye nyumba ndo nawataka.
Hebu dada yangu naomba niusikilize kwanza kitu kimoja. Wewe unaniambia, unanifokea, unanielekeza.
Unataka hela utaki?
Mimi ni dalali. Mtu anapohitaji chumba lazima nimtekelezee wito wake.
Sasa naomba tulia unisikize. Tena simama kama moja Kiarabu, tulia kama nukta. Baba upo? Sijamaliza bado, kwanza ninaanza. Sawa? Alafu baba, sitaki chumba chenye bei kubwa. Mara chumba 50,000, chumba laki, sina hiyo hela. Nisikilize. Sina hiyo hela. Nataka chumba cha 15,000 20, ila kiwe kina umeme. Kiwe kina nini? Alafu sio choo kimekaa umo ndani, nataka choo kiwe mbali ili nikipita baba watu wanione. Kanga moja imekaa, mtoto unatingisha, mtoto unaonekana. Upo baba? Ushanisoma? Ushanipata? Ushanielewa? Kwanza chumba hapa napata mitaa gani? Maana leo ni sawa.
Yaani vyumba nilivyokuwa navyo, kimoja kipo Masaki, kingine kipo Kinondoni.
Ha.
Na kuna mama tu hapa katikati hapo Big Stone ndio kipo. Yaani vyumba ni vikali.
Yaani baba naomba unisikilize. Sitaki chumba Kinondoni, Masaki. Nataka chumba Tandika Mbagala. Mambo ya miguu ya kuku baba. Mambo ya Uswahilini mwenyewe tunaelewa mambo ya miguu ya kuku. Baikoko ndugu yangu, shoga yangu, vibeni bati kama vyote. Wewe mwenyewe ushanisoma. Yaani wewe mwenyewe unanionaje kwanza? Mimi ukaniweke Masaki, sioni beni bati, sisikii mke wa mtu kapigana, sioni ugomvi, sioni umbea, majirani mageti. Mimi nawezea wapi mambo hayo? Nayawezea wapi kwanza? Yaani baba wewe changamka, afu ongee mtoto wa kiume, mbona umepooza? Unijibu, unielewe. Yaani umekakaa tu kama mchuzi asubuhi, kitu gani?
Nisikilize dada yangu. Sawa.
Nakusikiliza.
Maana mimi hapa sioni kama unaniambia, kwa sababu unaona kama unanifokea na kunichamba.
Hivi wewe nikikuchamba, hebu subiri, nikikuchamba mimi wewe utakaa na wewe ufupi wako na hiyo mijidevu yako, nipoteze muda uje kuchambana naye kitu gani? Ulivyokasa na mla michelini, ukienda kama unaenda, ukirudi kama unaenda. Mimi nikuchambie kitu gani? Nipoteze muda wangu, nipoteze yani pumzi yangu na kana kuchamba wewe. Hivi una akili? Mimi hapa baba nachotaka ni chumba, sina muda mchafu kupoteza kuja kuchambana na wewe mpuzi wa maisha yeye. Maisha yenyewe shakupiga, ndio maana ukaja kufanya kazi ya udalali. Ungekuwa na maana ungekuja kujikalisha hapa. Muone ndevu kabla shida chooni. Hebu nijibu mimi, chumba napata sipati?
Ule mtihani.
Wa form 4 darasa 7.
Hapo dadangu, chumba. Chumba kama chumba, we nenda kajenge nyumba yako. Kwa sababu gani ujue?
Sasa wewe dalali unanichefua na huko unakwenda unaenda kunitibua mashetani yangu. Kwa hiyo umeamua kunitukana, si ndio?
Bwana
Umeamua kunitukana?
leo.
Umeamua kunitukana?
Amna basi dadangu, hebu tumia ustaarabu basi kidogo. Ah, nisikilize na mimi.
Wewe ustaarabu unaujua?
Poa basi, nisikilize na mimi. We ni mteja wangu, umekuja unatafuta chumba. Basi nisikilize na mimi basi.
Ndio nachotaka jibu. Haya, nakusikiliza. Changamka na umepooza basi, haya changamka basi. Changamka.
Yaani siku ya leo nilitakataa nisije kijiweni. Kwa nini nimejiforce kuja kijiweni?
Uliitwa? Uliitwa na kuuliza uliitwa?
Basi
Kumbe wewe chizi eh? Ndio maana huko unajikuta najiuliza hivyo aliondekeza kudai na akili timamu. Kumbe na yule mwendawazimu akili zenu moja eh?
We koma dada wewe.
Shida ni kwa watu wafupi.
Nisikilize basi nikwambie.
Nyo, mfupi kama nukta wewe una haya eti. Nyo.
Basi naomba unielewe. Wewe mwanzo si nilikwambia hayo mambo yote unayotaka wewe, jenga nyumba yako. Hakuna baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba anayeweza kukubali mambo kama hayo. Na vyumba nilivyokuwa navyo, sina hata chumba kimoja cha uswazi.
Chizi kumbe wewe chizi nyo.
Sina. Alafu kitu kingine naomba nielewe.
Sio shida yako wewe ni kwa mfupi, kumbe mwendawazimu wewe mkosa akili.
Naomba nielewe kwanza.
Yule alionielekeza chini chizi kama yeye mwenyewe mshenzi wa maisha. Tena ninakwambiaje? Yaani ninakwambiaje sina muda wa kupoteza kwanza. Mimi mwenyewe kwanza nilikuwa nakutesti. Wewe unaweza ukawa dalali.
Nisikilize dada yangu. Mimi sio dalali, mimi ni msaidizi wa dalali. Ndio maana umenikuta hapa. Wewe fanya mambo yako.
Na ndio maana akili zako zipo hivyo chizi mkubwa. Yaani
Da daduda, mi naacha hii kazi, taki ya mama, naacha hii kazi.